Katika kipindi kizuri cha Jipatie Maarifa. Ungana nami kupitia Ebeneza RTV popote ulipo, na usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupokea taarifa. Mimi ni Madam Regina, nikukaribishe tuwe pamoja. Leo hii tunajifunza somo moja la uaminifu wa Mungu kwetu. Mungu ni mwaminifu wakati wote. Uaminifu wake kwetu hautegemei uaminifu wetu kwake. Alimwahidi Ibrahimu atampa mtoto. Ikapita miaka mingi Ibrahimu aliposubiri takriban miaka 12. Yeye na mke walifanya mipango mingine. Hata hivyo, wakati wa Bwana, ahadi yake ilitimiliza licha ya rafiki zake kutenda visivyo. Je, kuna jambo gumu aliahidi? Limepita miaka mingi, imepita siku nyingi. Nikwambie tusikate tamaa, mwamini Mungu yupo, atatenda. Inawezekana unasubiri kwa muda mwingi na unaona majibu yamechelewa. Mwamini Mungu tu. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura 21 ule mstari wa kwanza, utakuta habari hiyo ya Ibrahimu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ahadi zake ni kweli. Akiahidi anatenda na hakika anatenda. Inatakiwa usikate tamaa, mwamini yeye, kwa sababu yeye amekuumba wewe, anajua wewe haja yako ni nini. Ilimradi tu uendelee kumwomba na yeye ni mwaminifu. Pointi ya pili, tukipewa kitu ambacho hatukustahili tukitumie kwa hekima. Wenye kustahili wakichukua nafasi zao, tunaweza kukosa kila kitu. Yaliyomkuta Ishmaeli mama yake yatufundishe. Kuna mambo hata kama ni kwa gharama ya machozi, lazima tuyaache. Kwa mfano, tumeona watu wakifiwa na wapendwa wao wanalia, lakini mwisho wa habari ni kwamba yule maiti wanamzika tu, hairuhusiwi kukaa na maiti. Ibrahimu hakuwa tayari kumfukuza Ishmaeli, lakini pamoja na kutokuwa tayari aliamriwa kumfukuza. Kuna wakati mambo mazuri yanatuzuia tusipate yaliyo mazuri zaidi. Ulimwengu unatupatia mambo mazuri, lakini mbingu imetuandalia yaliyo bora zaidi. Kuna baadhi ya haya mazuri yaliyopo ulimwenguni yanatuzuia tusipate ya mbinguni. Ibrahimu alipenda kuwa na Ishmaeli pia, lakini Isaka arithishwe ahadi. Ilikuwa lazima Ishmaeli aondolewe na Ibrahimu mwenyewe afanye mtihani wa mwisho ambao aliokuwa amepewa. Hajiri alikata tamaa, lakini Mungu alimtia nguvu na kumfufulia matumaini ya uhai kwa mwanaye. Hajiri alisahau ahadi za Bwana alipokutana na changamoto, lakini Mungu ni mwaminifu, huwa hasahau ahadi zake. Kuna mambo hatuyaoni hata kama yapo katikati yetu. Ili tuyaone, lazima Mungu atufumbue macho. Tukifumbuliwa macho, tutastahimili hata kama kwenye ukame. Mungu mwenye neema akukumbushe ahadi alizokupatia. Unaposahau na kukata tamaa, akukumbushe na kukuimarisha. Usichokiona akufumbue macho ili uone vizuri, ili uishi kumtumaini siku zote. Mungu awe faraja kwako.
Yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye msaada wetu. Usikate tamaa, mwamini Mungu. Uaminifu wake ni wa milele. Aliahidi atatenda, ni hakika atatenda. Mwamini yeye, ahadi ni kweli. Aliahidi atafanya, ni hakika atafanya. Sara alimtumaini Mungu na Mungu akamtendea, akampa mtoto Isaka. Kwa hiyo usikate tamaa, Mungu ni mwaminifu.